Waombeni tu kwamba huu msaada wetu huu alhamdulillah ni mkubwa, lakini ni mdogo. Na tunajua kwamba maeneo yetu haya wenye uhitaji ni wengi sana, lakini waliopata ni wachache. Sasa wale ambao hawajapata wasijihisi wanyonge. Insha Allah huu ni mwendelezo. Leo watapata watu hawa 90 na ngapi sijui, lakini insha Allah huko tunakokwenda watapata na wengine pia, au vipi? Na pia sikukuu itakapokuja kuna uwezekano shekhe hapa akatuletea ng'ombe kama tulipotea ng'ombe kipindi kilichopita tukachinja. Kipindi kilichopita tuliletea ng'ombe watano, Ng'ombe watano tukachinja, watu wakapata kitoweo cha sikukuu. Kwa hiyo insha Allah tuambia Sheikh Nasor na wafadhili wenzake watujalie na mara hii sikukuu mara hii tuchinje insha Allah ili watu wapate kitoweo zaidi, au sio? Sasa la mwisho kabisa ni umoja wetu. Wadonge, wananchi wa jimbo la Donge, tuendelezeni umoja wetu. Kipindi hiki ni kipindi cha fitna. Mambo mengi yanakuja sasa hivi ya kutenganishwa. Watu wengi sasa hivi walikuwa hata jimbo hawalijui, sasa hivi ndo wanakuja sasa hivi. Tujitahidini kuanzia sasa hivi tupime watu kutokana na imani zao na ukaribu wao na sisi. Isiwe mtu anakuja tu sasa hivi na pirika zake tele, maneno tele. Hawa ndio leo binafsi unapoanzia na kuiharibu Donge. Kwa hivyo nyinyi wananchi wa jimbo la Donge nyinyi ni watambuzi, mnafahamu hali halisi ya mambo ilivyo. Kwa hiyo wanaokuja na yao wasikilizeni, wakiondoka sema sisi umoja wetu na undugu wetu na Uislamu wetu ndio mwongozo wetu, au sio?
Shughuli ni watu na watu, alhamdulillah mmekuja na tunashukuru kwa kuweza kutekeleza hili kwa mashirikiano makubwa na mbunge ambaye ndo ametualika sisi kuja hapa. Kwa hiyo na tumekuja na tumeona juhudi zake ambazo anazifanya. Kwa hiyo na sisi tuko pamoja naye katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kupata misaada tofauti. Na huu ni mwendelezo, tuna inshallah kutakuwa kuna mengi ambayo yatakuja katika kijiji chetu, na sisi hatuna mengi ya kusema katika hili. Tuombeeni dua kwa sana sisi ambao tunakwenda na kurudi na wale ambao wanatuchangia michango hii na kutupa sadaka hizi, ili Allah awazidishie na azidi kutupa zaidi ya hayo ambayo wanatupa. Baada ya hayo, asanteni sana, jazakumullahu khair.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuumba ardhi na vilivyomo mbinguni na ardhini, tunatoa shukurani kwa kampuni hilo kuja kutujengea msikiti na kuturuzuku riziki kama hii. Mungu awape mwongozo mwema, awatile baraka katika kazi zao, awajalie wape upendo, washirikiane. Na sisi hatuna la kusema ila tunatoa shukrani kwa kutuletea neema kama hii. Mungu awape nguvu zaidi, watuletee neema nyingine zaidi ya hii. Hatuna isipokuwa kutoa shukrani zetu.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupata neema yake ya uhai. Vile vile tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata neema hii ya msaada huu wa futari. Na Mwenyezi Mungu tunakumwomba Mwenyezi Mungu wenzetu hawa wazidishie kheri kama walivyofanya hii, basi na mwakani au miaka yote inayokuja mbele waendelee kufanya kazi kama hii inshallah taala. Kwanza msaada huu kwanza utawasaidia watu katika siku mbili mpaka siku tatu, utawasaidia watu katika majumba yao. Utasaidia.